Tunafanya training, lakini huko takuwa mambo mengine.
Here we're still training. But up there, it's going to be different business.
Hakuna kuuliza mwingine nguo unacheza namna gani.
You're not going to ask, oh, how are you dancing?
Roho Mtakatifu tu atakuongoza tu njia.
No, the Holy Spirit will guide you.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Najua tuko hapa mbele za Mungu.
I know we are here in front of the Lord.
Tunaendelea na kipindi chetu.
We continue with our service.
Kuna ndugu zetu hawa, kuna albumu iko wanatayarisha.
These are friends. There's an album that they're preparing.
Sasa wakanisihi kwamba wapitishe wimbo ambao watafanya video.
They wanted me. They want to run through the video, the music they want to do video.
Sijui kama tunakubaliana nao ili kwamba wapitishe huo wimbo kabla hujaendelea.
I don't know if we allow them to do it.
Karibu. Karibu kwa sababu ni video mnataka kupitisha, mnataka kufanya video albumu yenu, basi karibu hapa ili kwamba mkutane.
Because it is a video for your album, welcome.
Labda niseme hivi, ujisikie huru kujiunga na wao, sababu ni kazi ambayo unataka waioneshe, ni habari njema kwa watu wote.
Feel free to come and join them. Because it's a work that they want to show. It is good news for everyone.
Endapo utaiangalia kwenye YouTube, kwa sababu wanatengeneza sasa ili kwamba vitu viwe viende kuwa vizuri.
And whenever you see it on YouTube, because they are making it right now, just so things can go well online.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kucheza, cheza kule pale kwenye huko na vitakuwa vizuri zaidi.
If it's dancing, you can dance, and it'll be good as well.
Basi karibu watumishi wa Mungu.
Welcome.
Mungu sikia sauti yangu katika malalamiko yangu. Mungu sikia sauti yangu katika malalamiko yangu. Ulinde uhai wangu na hofu ya adui zangu. Ulinde uhai wangu na hofu ya adui zangu.
Za sifa na kuabudu.
To pray for praise and worship.
Karibu waimbishaji, mfike hapo mara moja.
Welcome to the singers.
Karibu mtumishi wa Mungu kwa kuombea sadaka.
Tunamshukuru Mungu kwa sadaka hizi, tunasema asante na shukrani, kwa maana uliona siku ya leo na saa hii tuwe mbele ya uso wako. Tunaleta kila mkono ambao umenyoshwa kwa ajili ya kumtolea Mungu, wale ambao walitoa sadaka kawaida na fungu la kumi, wote Mungu na wajua na kuwaelewa, hata kazi ambayo wanayoifanya Mungu uweze kuibariki na kuizidisha zaidi. Kila mmoja mahali ambapo umetoa, Yesu Kristo uweze kumsaidia na kumwongezea Mungu. Na tunaamini ya kwamba Bwana, matoleo haya yataenda kufanya kazi zako na Mungu utaenda kubariki kila mmoja wetu kupitia jina lako Yesu Kristo. Maana kupitia matoleo Bwana yanafungua milango mingi sana, yanaponya wagonjwa, yanafungua milango ya kila aina. Baba, tunasema asante kwa sababu yote unayaona ni kupitia uwezo wa jina lako uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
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 Tunakwenda kuimba, muda ni wa Mungu.
It is the Lord's time.
Muda ni wa Mungu.
It is the Lord's time.
Tusimame tuimbe.
Let us all stand up. Let us sing for him.
Kama una sababu, simama tuombe.
If you have no reason at all, stand up so that we can help each other.
Simama tuombe Mungu.
Stand up so we can sing.
Simama tuimbe, simama tuimbe.
Stand up so we can sing.
Ya, mambo yanaanza kuwa mengi sasa.
There's too many going in my head.
Tumchezee Mungu, tumsifu, tumwabudu kabla tutakwenda kusikia neno la Mungu.
Let us dance for the Lord. Let us praise and worship him. Before we hear the word of the Lord, let us worship him, for he has the strength.
Tuweze kumwabudu Bwana maana anaweza. Karibu mwaimbishaji.
Welcome.
Ndugu yangu, tazama ni muda mzuri kama na huu, acha tuwe kumwabudu Mungu wetu, kwa maana ni Mungu anastahili, anatosha ndani ya maisha yetu. Tazama, wa kuabudiwa ni yeye, wa kuinuliwa ni yeye, hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Haleluya. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kupewa sifa
Ndio maana tunakuabudu Bwana. Mbele zako Bwana.
ni wewe Mungu.
Wewe pekee unatosha.
Asimame aombe Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Stand up and pray to God for the preacher of today.
Karibu kwa maombi ili mtumishi wa Mungu akaribie kwa ajili ya neno la Mungu.
Welcome to prayer.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, tunasema asante Kristo kwa yote ambayo watoto wako wanazidi kuburudika, kwa sababu wewe umetuwezesha kuwa mahali hapa. Mungu, acha ujitukuze kama Mungu ndani ya watoto wako. Na wakati kama na huu ni muda ambapo tunakaribia kusikia neno lako Mungu, kwa sababu kukusanyika kwetu si kujipendeza kwa miili, bali ni kutafuta kwamba uwepo wako uwe pamoja nasi.
Haleluya.
Kwa sababu ya hayo ndiyo maana mioyo yetu tumeiweka wakfu ya kwamba wewe uzungumze nasi Mungu.
Asante Yesu Kristo. Haleluya.
Acha neno lako lipate nafasi katika mioyo yetu, kwa sababu kila mmoja ana kiu cha kusikia jinsi ulivyo wewe Mungu.
Asante Yesu.
Asante kwa kuwa unastahimili katika kila jambo, na utamlinda mtumishi wako, umtumie kama chombo. Yeye ni kuongea tu, lakini maneno yote yapangiwe na wewe Bwana. Tunamuweka mikononi mwako tukiamini ya kwamba sote tutakaosikia yatakwenda kutufariji na kutubariki katika jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya.
Amen.
Basi mtumishi wa Mungu atakaposimama, basi tupige Yesu makofi, shangwe na vigelegele.
Preacher of today will stand up. Let us clap our hands. Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu ya Bwana. Kuna mwenye atasaidia hapa, alikuja naye, ningemsihi aweze kufika ili kwamba aweze kusaidiana naye.
Amen. Zambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi, alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Zambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi, alizarauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Na mwambata. Haleluya! Tutapata farasa, sitaki kumwacha. Haleluya! Kwa kuwa alinifilia na kusifu, sifu Yesu naye daima na kushangilia. Jesus, hallelujah, Jesus, Rikapo, Kikatapai, Protestranaki, Restana, Hiketestranaki, Jesus. Huyo Yesu Lola saide kila share Jesus. Hamjambo,
Good afternoon.
nilikuja na bibi yangu
I came with my wife.
asimame awasalimie.
She can stand up and greet you.
Aseme haleluya.
I came with Pastor Blaise. He can also stand up and speak.
Nilikuja na Pastor Mathieu asimame aseme haleluya.
I came with Pastor Matthew too. He can stand up and say hallelujah.
Nilikuja na mtumishi wa Mungu Kalonji asimame aseme haleluya.
I came with the servant of God, Kalonji. You can stand up and also say hallelujah.
Niko na Bernadette naye aseme haleluya.
I have Bernadette here. She can also say hallelujah. Hallelujah. Amen.
Ujumbe wa leo ni maalumu kwa ajili ya kuogopa dhambi.
And the message of today has been prepared and it concerns fearing sin.
Ogopa dhambi.
Fear sin.
Nilipokuwa nikichepua Biblia,
When I was looking in the Bible,
ambacho ni kitabu juu ya vitabu, kinapita vitabu vyote vya dunia,
which is a book above all books and it is above all the books in this world,
ambao tunakutana sauti ya Mungu
and it is where we find the voice of God.
katika Isaya 58.
In the book of Isaiah 58,
Nilipata ruhusa mule kwa ajili ya kuhubiri somo hili.
and I got permission there concerning preaching this message.
Haleluya!
Hallelujah.
Unajua kuna zingine matopiki ambazo ziko nzito zaidi,
You know there's some topics that are very hard,
na zingine tunapata kibali.
and other topics we are given the opportunity.
Hii ina kibali yake katika Isaya 58 na mstari wa kwanza.
And this one has its place in Isaiah 58.
Biblia inasema,
And there the Bible says
paza sauti,
that you should raise your voice, you should shout, and do not stop.
piga kelele, usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao.
You should raise your voice, raise it like a trumpet, and preach to my people their sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Jambo la pili,
And the second thing,
na nyumba ya Yakobo dhambi yao.
and the house of Jacob its sin.
Pale ndipo nimepata certificate, ambapo nimepata ruhusa na permission ya kusoma na kuhubiri neno hili.
And that is where I got the permission to read and to preach of this word.
Haleluya!
Hallelujah.
Nina ujumbe maalum kwa ajili yako.
I have a message for you.
Biblia imeniambia nisinyamaze.
And the Bible has told me that I should not be quiet.
Biblia imeniambia nipaze sauti.
The Bible has told me that I should raise my voice.
Kuna zingine ujumbe ambazo unaweza ikala
There's some other messages whereby you can sit down and you can teach those messages.
na unazifundisha. Yesu alipofundisha Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7,
When Jesus was teaching about Matthew 5, 6, and 7, the Bible tells me that he sat down.
Biblia inaniambia aliketi chini, ilibidi arevive, aangalie Agano la Kale lote. Alifundisha kikala.
It was a must for him to look at the whole entire of all the Old Testament so that he can teach it while sitting.
Somo la dhambi.
And now the teaching of sin.
Na wale ambao wako hapa kama walimu na wahubiri wa habari njema,
And for those who are here as preachers of the gospel, it has its own methodology.
lina methodology yake. Haleluya!
Hallelujah.
Hii ina methodology yake.
It has its own methodology.
Ni kupaza sauti unasema.
It is to raise your voice and to speak.
Ni kupaza sauti unalalamika kama tarumbeta.
It is to raise your voice and to speak and sound like a trumpet.
Uiandike mzuri sana wakati tutakapohubiri juu ya dhambi, ujue ya kwamba ni kulalamika,
And you should write it very well when you're preaching concerning sin.
ni kupaza sauti, waambie watu watakufa kama hawatengenezi maisha.
Know that it is to raise your voice and tell people that they will die if they do not repent of their lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuingie kwenye Ezekiel
Let us go into the book of Ezekiel.
18 mstari wa 4
Ezekiel 18
na mstari wake wa 4.
and verses 4.
Na nahitaji kama kutakuwa mtu mwenyewe anajua kusoma Biblia haraka ya Kiswahili asimame asome, sababu tuna dakika chache na tunapenda tusiharibishe muda.
I want the person who has Swahili Bible and they can read quick. You can read because you have a few minutes.
Basi kama hakuna, nasoma peke yake.
If there is none, I am going to read
Ezekiel 18 na mstari wake wa 4.
Ezekiel 18:4 or 18:8.
Okay. Ezekieli 18 mstari wake wa 4 inasema hivi, tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Roho itendayo dhambi itakufa.
Roho itendayo dhambi itakufa. Mstari wa 5.
Ndio.
Bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo halali na haki. Mstari wa 6.
Amen. Ingia kwa mstari wa 12 umalizie pale.
Nifike 20?
Soma tu mstari wa 12. Soma mstari wa 12.
Wa 20?
Ndio.
Okay, tunaruka tunaenda kwa mstari wa 20 au 20 Kiswahili ya Kongo.
Okay. Ndio.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Amen.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Amen. Unaweza kusaidia uingie tena kwa Isaya.
You can go in Isaiah.
Ni kitabu cha Isaya.
Isaya 14 na mstari wa 13.
Isaiah 14:13.
Isaya ndio 13.
Isaya 14 mstari wa 13 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Huyo ni shetani.
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Niendelee.
Soma ndio.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. 15. Lakini utashushwa mpaka kuzimu,
Utashushwa mpaka kuzimu. Amen.
mpaka pande za mwisho za shimo.
Amen, utashushwa. Tuingie kwa Mwanzo, mtanihurumia sana, kuna mavesi zenye ziko hapa kidogo, napenda nizisome baadaye, tuangalie kwa machache. Mwanzo 4 mstari wa 6, kitabu cha Mwanzo
Genesis 4:6.
Mwanzo 4 mstari wa
wa 6 hadi wa 7.
Mwanzo 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hautapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa ushinde.
Amen.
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 Asante mtumishi wa Mungu.
Thank you, servant of God.
Maneno ni mengi,
There's a lot of words,
lakini kwa somo hili la kuogopa dhambi
but on this teaching concerning fear and sin,
au hii teme ya mkutano au ya conference,
or the theme of this conference,
nilitosha somo la jioni,
I got a teaching,
na ile somo uliandike, inasema madhara ya dhambi, madhara au The consequence of sin.
and that teaching, you can write it. It says the consequences of sin.
Hasara ya dhambi.
The consequence of sin.
Kuogopa dhambi ni sawa,
Fearing sin, it is okay.
lakini kwa nini usiogope?
But why do you need to fear the sins?
Nini inatokea katika kutenda dhambi?
And what comes out of sinning?
Ogopa dhambi sababu ina hatari zake, ina danger zake.
You need to fear sin because it has its own dangers or consequences.
Ya kwanza
The first one,
ni kuanguka.
it is to fall.
Kuanguka kutoka katika mikono ya Mungu. Hiyo ni consequence ya kwanza au hasara ya kwanza.
To fall and get away from the hands of God, that is the first consequence of sin.
Ya pili ni upotevu.
The second one is getting lost.
Mtu anapotea, na kama hatubu anaweza potea milele.
You are lost. And if you do not repent, then you're lost for eternity.
Na Yesu alirudilia jambo hili kwa sababu hii mwana wa Adamu alikuja
And Jesus repeated this word, that because of this, the Son of Man came,
ili atafute na kuokoa kilichopotea.
so that he can search and save that which was lost.
Sikia, madhara ya dhambi ni upotevu.
Listen, the consequences of sin is for you to be lost.
Jambo la tatu
And the third thing,
ni uharibifu,
it is destruction.
ni kuangamizwa,
It's for you to be destroyed.
ni kuteketezwa.
For you to be destroyed.
Mungu hajali chochote kile.
And God does not care about anything.
Biblia inaniambia jicho la Mungu ni takatifu, hata haliwezi kuangalia uovu na dhambi.
The Bible tells me that the eye of God is holy, that it cannot look at sin and evil.
Maandiko yanasema mikono ya Mungu sio mifupi kuokoa,
And the scriptures say that the hands of God are not sure that they should save, but
lakini dhambi zenu ndizo zinawafarakanisha na Mungu, zinawatenga na Mungu, hata hawezi kusikia.
your sins are the ones that separate you from God, that He cannot even hear you.
Biblia inasema utakatifu wa Mungu hashirikiani na dhambi.
The Bible says that the holiness of God, He does not fellowship with sin.
Ule ndio Mungu tulikia tafuta hapa.
This is the God that we came to search for here.
Hapana maneno.
There is no words.
Watu wanaongea hii dhambi ndogo hii, hakuna kubwa, hakuna ndogo, kila lolote inaitwa dhambi, Bwana hawezi shirikiana nalo.
And people say that there's a small sin, there's a bigger sin. There's no small or bigger sin. Anything that is sin, God will never fellowship with it.
Mtu ambaye alijenga mzuri hekalu anaitwa Solomono,
The person who built the temple well is called Solomon.
alipandisha katika ujuzi Mungu aliyompatia,
And he built it. And he raised it in the knowledge that the Lord had given him.
na aliweka vitu vizuri ndani ya hekalu.
And he also put beautiful things in that temple.
Lakini Mungu aliwaambia, msiwe na miungu mingine ila mimi.
But the Lord told them that do not have any other God if it is not me.
Amri nimewapatia, msiwe na ingine miungu, ili vyote ambavyo mnafanya sijali hiyo.
This is the command that I'm giving you. Do not have any other God. That all these things that you are doing, I do not care about those things.
Sikiliza, sijali hiyo.
Listen, I do not care about those things.
Urefu wako Mungu hajali.
The way you are tall, God does not care.
Gari zenye uko nazo Mungu hajali.
The cars that you have, God does not care.
Masomo yenyewe uko nayo sawa tu, yote ni baraka.
The education that you have, it is good. All those is blessings.
Yale ambayo yanamgusa Mungu ni utakatifu wako.
And the things that touch the Lord, it is only your holiness.
Unapotenda dhambi, unapotenda dhambi, Mungu hatakuangalia, Mungu hatakujali.
And when you sin, God is not going to look at you. God is not going to care.
Sikiliza, nataka nipreach hapa, nipaze sauti hapa.
Listen, I want to preach here. I want to raise my voice here.
Sikiliza, una haja ya matengenezo.
Listen, you need to repent.
Starting point fire. Bwana hajali
God does not care.
kwenye anaona dhambi anateketeza.
Where he sees sin, he destroys.
Ndio maana tunapaza sauti,
And that is why we are raising our voices.
sababu ingine au madhara ingine ni mauti.
The other reason, the other consequence, it is death.
Ile ni ya nne, na njoo ile ambayo walifungula maneno la mkutano.
That is the fourth one. And that is the one they used to even open the world of today.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
The wages of sin is death.
Mauti, kufa,
Death. To die.
kutengwa na Mungu,
To be separated from God.
ndio mshahara ya dhambi.
That is the wage of sin.
Madhara ya tano ni kufutwa katika kitabu cha Mungu.
The fifth Consequence is to be rubbed off from the book of God.
Kufutwa.
You are rubbed off.
Utaweza kuisoma
And you can read that
katika kitabu cha Kutoka 32 na mstari wa 33.
in the book
Hatusomi.
Exodus 32, 32, 33.
2:33. Bwana anamwambia Musa,
And the Lord told Moses
aliyenitenda dhambi
that the one who has sinned,
yule ndiye atakayefuta katika kitabu.
that is the one that I'm going to rub.
Madhara ya tano
The fifth consequence
ni kufutwa ndani ya kitabu cha Mungu aliyekuumba.
is to be rubbed off from the book of the God who created you.
Kufutwa,
To be rubbed off. To be rubbed.
kufutwa, rubbed off, to be cleaned up
Rubbed off. To be cleaned up from the book.
kwa kitabu cha uzima, kufutwa mule.
From the book of life. To be cleaned up from that book.
Nataka nilete yale mambo kidogo, baadaye nihubiri kidogo na nimalize.
And I want to leave these few words. I want to preach so that I can finish.
Jesus, sikia, kufutwa ni hasara ya tano ya dhambi
Listen. To be rubbed off. That's the fifth consequence of sin.
kwa kitabu cha Mungu.
And it's from the book of God.
Unapoteza nationality ya mbingu.
And you lose your heavenly nationality.
Mungu anakutosha ubunyagihugu, mu Kinyarwanda wanaita ubunyagihugu,
That the Lord removes the nationality.
kuba umuturage w'ijuru, Imana ihita iguhanagura ikakubivanaho.
For you to be a citizen of heaven, God just removes you.
Bana cheza na dhambi.
Do not play with sin.
Kama ulikuwa Australia, wanakuambia wanakuondoa,
And if you are an Australian, they just tell you that you are now off.
unapoteza address.
And now you lose your address.
Kuna watu wamepoteza address
There's people that have lost their address.
juu ya dhambi, wamefutwa.
It is because of sin. They have been rubbed off.
Ya mwisho, lakini sio ya mwisho sababu muda wangu ni kidogo. Ya sita
The sixth one,
ni hukumu ya milele.
it is eternal judgment, condemnation.
Hukumu ya milele ndio madhara ya sita.
Eternal condemnation. That is the sixth consequence.
Napana vichwa vichwa ili wahubiri wengine wenzetu
I'm just going to give the headings so that other fellow preachers,
watakapohubiri nao waendeleshe pale.
when they are preaching, you can also continue there.
Nataka nipate watu ambao tutapaza nao sauti ndani ya Australia,
I want to have people whom we are going to raise our voices together here in Australia.
kuambia kwamba dhambi inaua,
To tell people that sin kills.
tuambia homosexual kwamba dhambi inaua, tuambia walevi kwamba dhambi inaua, tuambia waongo kwamba dhambi inaua, tuambia washerati kwamba dhambi inaua.
To tell the homosexuals that sin kills. To tell the drunkards that sin kills. To tell those that tell lies that sin kills. To tell the fornicators that sin kills.
Jesus, receive the protocol. Hallelujah!
Hallelujah.
Sitakulomba haleluya.
I'm not going to ask for your hallelujah, even though you do not give it to me.
Hata kama unipatie hayo, ni muda tu wa kupasha habari.
It is only the time to give the good news.
Kwa ajili ya hii nilizaliwa.
For this I was born.
Yesu alipokuwa mbele ya Pilato,
And when Jesus was in the presence of Pilate,
na Pilato anatafuta kumtetea,
and now Pilate wanted to speak on his behalf, and he told him that now tell me, are you really a son of God?
anamwambia basi, niambie basi, kama wewe ni mtoto wa Mungu, ninaongoza hii taifa, nitaangalia jinsi nitakusaidia.
That I'm leading this whole nation. I will see how we can help you.
Yohana sura yake ya 18,
And in John chapter 18, Jesus tells him that look,
Yesu anamwambia, angalia, nina majeshi mingi kutoka mbingu.
I have a lot of soldiers or armies from heaven.
Kuna wengine wahubiri wanapenda mikono waipige sana,
There's other preachers that want them to clap. They want people to clap.
lakini tukifanya huduma kwa uaminifu, tukifanya huduma kwa uaminifu,
But if we do the work in faith,
kuna wengine wa malaika wanapiga sana.
there's some other angels that clap.
Haleluya!
Hallelujah.
Pigia Bwana makofi.
Clap unto the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. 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 And for that,
Yesu anamwambia, sikilia Herode, kwa ajili ya hii mimi nilizaliwa, sina haja unitetee, nimezaliwa kusudi nipane nuru kwa dunia.
and now Jesus tells him that listen, it is because of this, this is the reason why I was born. I do not need you to speak on my behalf.
I was born so that I can give light unto the world.
Hakuna ingine umasikini. Hakuna ingine umasikini
There is no any other way of poverty or being poor
kutokujua sababu Mungu amekuumba.
than not knowing the reason why the Lord created you, why He put you here.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeumbwa kwa ajili ya kutumikia.
You were created so that you can serve God.
Umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu.
You were created to worship God.
Nimeona waimbaji wakiimba tumebarikiwa.
I saw the singers singing and we were very blessed.
Lakini baada ya hii tuonane paradiso.
But after that, let us meet in paradise.
Tora sharaba. Niliona baba anapiga solo.
I saw the father beat the solo.
Nikamwambia pastor mwenyewe tulikuwa tunaketi na
And I told the pastor that I was sitting with
huyu mwenyewe anapiga solo ni wa wapi huyu?
that this one that is playing the solo guitar, who is he?
Alienda kule na alishaenda, alishatoka nje.
Maybe they went outside.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Kuya hapa nikusalimie tu.
You can come here so I can greet you and say hello.
Kimbia sana. Mungu akubariki.
May the Lord bless you. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Tuonane kwenye paradiso.
And let us meet in paradise.
Kuna watu ambao kuna karama unaona inamtoka haiko ya kujenjeka je.
There's other people who have been given gifts and you just see it coming out.
Sisi tulikomana mkanisa.
As we grew up in the church,
Lakini tunaingia mwakosea na festival.
and when it was time for conferences or other festivals,
Watu wanapiga makitari masikio wanalala chini.
you see people playing the guitars and you can even sleep.
Haleluya!
Amen.
Si watu ya Bukavu tulikuwa tunawaogopa sana wa kutoka kule kumachi. Tunawaogopa wa kutoka mamilima makasenga, akisha kuya unasema basi. Hakuna kwenye Piga Bwana makofi yake.
People of Bukavu used to fear the people that come from the
Ule baba alinikumbusha gitari kabisa.
He reminded me the guitar.
Mimi Mungu hakuniruhusu niijue.
And God did not allow me to know how to play it.
Lakini napenda sana wapiga muziki.
But I love people that play music instruments.
Haleluya. Nawaambia mimi sababu ya kujazwa sana nilikuwa nazipasura za watu kila siku.
And I said because of being filled, I could be breaking them every day.
Sasa kamata, haleluya.
When I just get it and I say hallelujah. Every time you will be breaking hallelujah.
Ningekatika kila siku.
I would have been breaking everything every day.
Mungu akasema hautajua.
And now the Lord says that you are not allowed to know it.
Vidole vilipasuka, niko najifunza.
And when I was learning, I used to hurt my fingers.
Nikakataza.
And it was very hard for me to actually know it.
Kuna vingine Mungu anaona hapana, huyu mtu atakuwa dangerous.
There's other things that the Lord sees and says, this person is going to be dangerous if they do them.
Anakuinya hapo, anakuinya hapo.
And then he says, no, you are not allowed to have those things.
Haleluya!
Hallelujah.
Nataka tuonane mbingu.
I want us to meet in heaven.
Madhara ya dhambi.
The consequences of sin.
Umesikia sita zote.
You've heard 6 of them.
Acha basi niongee kidogo juu ya dhambi.
Now let me speak a little concerning sin.
Dhambi ilitoka wapi?
Where did sin originate from?
Somo ambalo linajifunza juu ya dhambi
And now the teaching concerning sin,
linaitwa hamartiology.
it's called hamartiology.
Ni kusema somo la dhambi it is academic.
And it means that the teaching of sin, is academic.
Ni taaluma.
It is academic.
Yes, that is why. Yes, good. Ni taaluma.
It is academic.
Good. Ina hali yake ya kuifunza.
And it has its own way for it to be taught.
Haiende yo peke.
It does not just go by itself.
Inaenda na wokovu, inaenda na mtu, inaenda na anthropolojia,
It goes with salvation. It goes with a person. It goes with anthropology.
inaenda na sosiolojia.
It goes with sociology.
Sociology inazungumza juu ya wokovu.
And it talks about salvation.
Soso vete, soso, sema soso, soso, soso.
So.
Haleluya!
Hallelujah.
Soso maana yake ni deliverance.
And soso means it is deliverance.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutoka ndani ya dhambi ni deliverance.
It is to get away from sin. It is to be delivered.
Kwenye ulipotea, Yesu alikuja akutafute huko.
And where you were lost, now Jesus came so that he can search for you there.
Sasa mwa ile kitaaluma
And now in that academic,
Dhambi na kugusia anthropolojia, kuonyesha moyo ya mtu
You are not going to speak about sin without touching on anthropology. To show the heart of a person,
ambayo inabeba vitu vingi sana.
the one that carries a lot of things.
Yesu aliangalia mioyo akasema, watu hawa wananiheshimu kwa midomo tu,
And now Jesus looked at the hearts and he said that these people, they only confess me or they obey me with their mouth, but their hearts,
lakini mioyo yao iko mbali nami.
they are very far from me.
Kuna watu naweza imba nao, lakini hawako na sisi.
There's people that you can sing together with, but they are not with us.
Sikiliza, kuna mtu anaweza kusalimia lakini haiko na wewe.
Listen, there's a person that can greet you, but they are not together with you. The heart, the heart, it carries a lot of things.
Moyo, moyo unabeba vitu vingi. Wengine wanadanganya.
And other people lie or they deceive.
Yeremia anapoongea juu ya moyo
And when Jeremiah talks about the heart, he says that he has sickness.
anasema ina ugonjwa, ugonjwa, ugonjwa wa kuua,
He has sickness. And he has the sickness that kills.
inabeba dhambi na ni dhambi za mauti, na Mungu pekee ndiye anaujua.
It carries sin. And it is the sin that brings on death. And it is only God. It is God that knows the heart.
Unaweza lala na mke wako na hautajua moyo wake.
You can sleep with your wife and you do not know her heart.
Wangapi walibebeshana wanavalisha mabage, shushu na kupenda,
How many people put on rings and they say that, oh, I love you.
shushu sitakuacha,
Shushu, I will never leave you.
lakini miezi 2 wanafanya divorce.
But after 2 months, you hear them divorcing.
Mioyo, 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 pale ndipo shina la dhambi.
The heart, the heart, the heart. That is the origin of sin.
Yesu Mungu alisema kwa kitabu cha Mwanzo, anasema mwanadamu mawazo ya moyo wake ni mabaya.
And God himself says it. He says it in the book of Genesis. He says that the human being, that the meditation of their heart, they are evil.
Sikia, ni mabaya.
Listen, they are evil. The heart, the heart, the heart.
Moyo, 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 moyo wako unabeba mabaya, una udhaifu, na ni ile Yesu anaangalia.
Your heart, it carries evil. It has its weakness. And that is what Jesus looks at.
Kuna watu hatutaona mbingu, ingawaje tuliomba nao, ingawaje tulihubiri nao, ingawaje tuliomba kwenye mlango moja, hatutawaona.
There's people that we're not going to see in heaven. Even though we prayed with them, even though we preached with them, even though we prayed on the same mat, we are not going to see them because their hearts were very far.
Mioyo yao ilikuwa mbali. Na Yesu anaisema wengi watakuja kwa ile siku,
And Jesus himself says it, that people, many will come on that day, that they will be knocking, that Father, we performed miracles for your name, open for us.
watanok, Baba, tulifanya miujiza kwa ajili ya jina lako, tufungulie. Yesu atawaambia, sikuwajua.
And Jesus is going to tell them that I never knew you.
Si kwamba hakuwa anawaangalia,
It's not that he was not seeing them.
walinyosha mikono na wengine wanatembeza vitambara vya upako.
They used to raise their hands, and others even use their handkerchiefs.
Nakwambia usikubali ile vitambara vya upako, achana vile.
Do not receive these handkerchiefs. Leave them.
Upako ni wa Roho Mtakatifu.
The anointing is from the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Jesus Hoshana prophesy. Upako tunaitosha kwenye magoti
Anointing, we get it from our knees.
katika kusoma neno la Mungu, ndipo pale tunapata upako.
From reading the Word of God. That is when we get the anointing.
Haitoke ndani ya maji.
It does not come from water.
Sikia, hamuna maji, upako haina maji, haina upako.
Listen. Water does not have anointing in it.
Hii ni H2, oh, hii oxygen hydrogen iko tu.
There's only oxygen and hydrogen in there.
Hii maji yako ya mchungaji mtumishi wa Mungu. Piga Bwana makofi.
Clap unto the Lord.
Unajua mimi Mungu amenisaidia.
You know the Lord helped me.
Nimefanya investment sana juu ya Mungu. Nimefanya saving juu ya Mungu, juu ya maisha yangu.
I did savings concerning God in my life.
Na ndio maana labda sinenepe sana.
And that is why maybe I never gain weight.
Si vitu vya mingi utanitisha navyo.
And it is not a lot of things that you're going to bring for me to be scared.
No. Tufanye utakatifu twende mbinguni.
Let us just be holy and go to heaven.
Maji ni maji.
This is just water.
Ina kazi zake za kutusaidia mwilini.
And it has its jobs of helping us in our bodies.
Sasa maliza kuhubiri nitaikunywa.
And when I finish preaching, I'm going to drink it.
Lakini haitaniletea upako.
But it will not bring anointing.
Toke ndani ya miungu ya mizimu.
Get away from all those small gods.
Na kama ulishakafanya vile, Mungu akuhurumie.
And if you've done that, may the Lord forgive you.
Mafuta ya upako unatembea na machupa.
And then you start working with small bottles that it is the anointing oil.
Ile ni mamolecules ziko tu mule.
It is just molecules that are in those bottles.
Ningekuwa na muda ningekudemonstrate vile vyote, lakini sina muda.
If I had the time, I would have demonstrated that to you, but I do not have.
Tuachane na vile.
We need to leave those things.
Sikia, dhambi
Listen. Sin.
maana yake ni kuasi.
Sin is to disobey. To disobey.
Kuasi. Sema kuasi.
Say to disobey.
Dhambi.
Sin.
Kuasi
Disobedience.
kwa lugha ya Kigiriki inaitwa anomia.
And in the Greek language, it's called anomia.
Anomia. Anomia.
Anomia.
Anomia.
Anomia.
Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Nasikia najaa sana.
I am very full. I feel very full.
Nasikia moto.
I'm filled with fire.
Unajua, basi kuambia sema kwa nini Samsoni alikamata nyumba akaiteketeza.
They should not tell you why Samson got a house and he broke it.
Alikuwa na uwezo wa Mungu ndani yake.
He had the authority of God inside of him.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina kilo zaidi ya 55, sina zile.
I am not over 55 kilos.
Niko kanaume kadogo.
I'm just a small man.
Lakini nasikia najaa sana.
But I feel like I'm very full.
Nasikia naweza beba beba nyinyi wote hapa kwa mabega.
I feel like I can carry each and every one of you.
Haleluya.
Amen.
Jesus. Sema amen.
Say amen.
Anomia.
Anomia.
Wasi.
Disobedience.
Kuasi amri ya Mungu.
To disobey the command of God.
Yohana 3:4, Yohana waraka 3:4 hatusome kabisa, mnihurumie.
John 3:4, we are not going to read.
Biblia inasema dhambi ni kuasi,
The Bible says that sin is disobedience.
kukataa amri ya Mungu.
It is to refuse the command of God.
Unaona mshwari niko nayo hapa?
You can see this handkerchief that I have here.
Kamata pale. Mungu anajaa upendo,
God is full of love,
na upendo wake
and his love
kwa mwanadamu, kusudi ifikirie mwanadamu,
for a human, for it to reach onto a human, it passes through the command.
inapitia ndani ya amri. Follow me you people.
Munifuate.
Kuna watu wanawaza amri ni kitu Mungu ameweka tu ya kuadhibu watu.
Some people think that commands is something God has put there to condemn people.
Wewe uko mwanadamu wewe.
You are a human being.
Mungu kwa mtakatifu na utakatifu wake,
God is holy with his holiness.
kusudi akufikie
And for him to reach unto you, for his love to reach unto you, it passes through a command.
upendo wake kufikie, inapita ndani ya amri. Mtu anapofanya dhambi, ile amri sasa, sikia, inakuwa inaambia mtu usiue.
And when a person sins, now that command, listen, it tells a person, do not murder.
Adamu, usikule hii matunda ya mti wa kujua mema na mabaya.
Adam, do not eat this fruit. Do not eat this fruit of knowing good and evil.
Wakati utakula, kufa utakufa.
And when you eat of this fruit, to die you shall die. And when he ate it, then he just broke that command.
Alipoikula akakata ile amri, wasi, akaanguka, akakufa kiroho.
Disobedience. He fell and he died spiritually.
Kwa ile njia kuna yenyewe wanaita back,
And on that way, there is a back way.
kusudi Bernadette anifikie
And for Bernadette to reach to where I am, or for her to reach to where God is, there has to be seen another way.
au kusudi afikie Mungu, inabidi kuonekana ingine njia. Mwanadamu na Mungu ni imani.
Now, a human and God, it is faith.
Imani ndio yenyewe na kuunganisha na Mungu, ni mkamba ambayo wale ambao wamejitenga na dhambi wanajiunganisha nayo katika utakatifu wa Mungu.
Faith. That is the one that connects you with God. It is like a rope that those who separated themselves from sin, they connect themselves there in the holiness of God.
Mtu anapofanya dhambi, akikataa kuamini, anafanya dhambi.
And when a person sins, and when they refuse to believe, then they have sinned.
Biblia inasema kila tendo lisilotokana na imani
The Bible says that every work that does not come from faith
Mtu anajikata na Mungu.
And now you cut yourself from God.
Mtu anajitenga na Mungu.
You separate yourself from God.
Wasi.
Disobedience.
Jambo la pili ni kujitenga na upendo wa Mungu.
The second thing is to separate yourself from the love of God.
Jambo la tatu
The third thing
ni kuvuka mipaka ambayo Mungu alikuwekea.
is to go over the borders that the Lord put for you.
Mungu ana boundaries zake,
God has his own boundaries.
ana standards zake ambazo amewekea kila mtu.
He has his standards that he has put for each and every person.
Sisi wanadamu kuna vitu ameweka kwa moyo wetu.
And us human beings, there is things that he has put onto our hearts.
Usivuke mpaka.
Do not cross the boundary.
Utakapovuka mpaka utakufa.
And when you cross that boundary, you will die.
Mwambie mwenzako, fuata mhubiri akimaliza.
Tell your neighbor, follow the preacher, he's about to finish.
He's got a solar pineapple. Kuna mipaka kwa miili yetu, kuna mipaka,
There is boundaries. Onto our bodies there is boundaries.
na watu wengi wanafanya dhambi kupitilia mioyo yao, kupitilia roho zao, kupitilia nafsi zao, kupitilia miili yao.
And a lot of people, they sin. They sin inside their hearts. They sin inside their heart. They sin inside their souls. And they also sin in their bodies.
Paulo alipoandikia Warumi, Biblia inaniambia ninapotafuta kutenda mema, mabaya yanajitokeza.
And when Paul wrote to the Romans, the Bible tells me that whenever I want to do good, evil evil always comes.
Biblia inasema si mimi niyatakayo,
The Bible says, it is not me that wants them,
lakini ile dhambi ikaayo ndani ya mwili wangu.
but the sin that lives inside of my flesh.
Analalamika, anasema ni nani,
And he raises up his voice and says that
nani atakayeniokoa na mwili huu ya dhambi?
who is going to save me from this body of sin?
Mwili yako inabeba dhambi.
Your body, it carries sin.
Sikia, watu wengi leo wana delete, wanapunguza punguza ujumbe wa Mungu
Listen, a lot of people today, they delete. They delete the messages of God.
na wanaambia watu Mungu hajali na mimi.
And they tell people that God does not care about your bodies.
Nikwambie, fanya angalisho.
But let me tell you, be very careful.
Kama ulihubiri leo vile, tengeneza.
If you preached like that, today you need to repent.
Mungu ataangalia mwili kwenye dhambi zinatokea.
God is going to look at your body. And where sin originates from,
Kuna zenye zinatokea ndani ya mwili, zingine zinatokea ndani ya moyo,
there is sins that come from your body. There's those that come from your heart.
na shina kubwa hii dhambi ilitoka kwa shetani.
And the greatest origin, the sin came from the devil.
Na watu wanajiuliza,
And a lot of people question themselves,
dhambi mbinguni ilitoka wapi?
how did sin come into heaven?
Mungu hakuumba dhambi, lakini moyo, heart, moyo, umutima.
God did not create sin, but the heart, the heart, the heart.
Shetani alijiambia ndani ya moyo.
And the devil told himself inside his heart.
Tulipokuwa tukizungumza na mwenzangu Pastor Blaise
When I was speaking with Pastor Blaise concerning this theme, we told one another that God is one.
juu ya theme hii, tuliambiana Mungu ni mmoja. Hii somo ndio tuko nayo kwa kanisa yetu.
And this is the teaching that we are also teaching in our church.
Hakuwa sababu ya mimi kutokuhubiri hapa, haingewezekana. Piga mikono kwa Yesu.
Clap to the Lord.
Sikucooperate na mchungaji wa hii kanisa.
I did not cooperate with the pastor of this church.
Kwanza nilikuwa na njia nyingi sana za injili za mkutano Afrika.
And I had many ways I was also preaching in Africa.
Nilitoka nienda Afrika na sijamjibia mzuri.
And I went to Africa and I had not replied.
Lakini nilipoona tena
But when I saw the theme,
nikasema eza wana njoo.
I said, this is it. Hallelujah.
That is the one.
Joy.
Tunapaswa pia Australia,
We need to tell Australia
madhara ya dhambi watakufa wasipotubu.
the consequences of sin. They are going to die if they do not repent.
Tunapaswa ambia Wanaafrika
We need to tell the Africans
hasara ya dhambi wasipotubu watakufa.
the consequence of sin, if they do not repent, they will die.
Tunapaswa ambia mabibi zetu
We need to tell our wives that they will die if they do not repent.
watakufa wasipotubu. Utakatifu wangu haitambeba huyu.
My righteousness is not going to take her to heaven.
Haitambeba.
It is not going to take her.
Na utakatifu wake haitanibeba.
And her righteousness is not going to take me.
Atendaye dhambi atakufa.
Whoever sins is going to die.
Sikiliza ujumbe wa leo.
Listen the message of today.
Utubu.
Repent.
Wenda tuonane nawe mbinguni.
So that we can meet one another in heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wanapita mipaka
And people cross the boundaries using their bodies.
katika miili yao. Mungu ni mtakatifu, hajali na watu, hajali na vitu, anajali na moyo uliotubu na kutengeneza.
God is holy, does not care about the people or the things. He only cares about the heart that has repented.
Itarasha ikarabo ikade zote pai. Biblia inasema dhambi uliyoifanya kama hukuitubu
The Bible says that the sin that you committed, if you never repented of it, it is going to come back to you.
itakufikiria tu, itakufikiria tu, it will reach you.
It will follow you. Itakufikiria.
Francais nasema mzuri,
And French says it very well.
ton péché finira par t'atteindre. Oh! Hallelujah.
Hallelujah.
Dhambi yako itakufikiria
Your sin is going to reach you if you do not repent of that sin.
kama huitubu. Dawa ya dhambi ni matengenezo.
The only medicine of sin is repentance.
Mwili yako ni hekalu la Roho.
Your body, it is the temple of the Holy Spirit.
Sikia, watu wanavuka mipaka, ni dhambi.
Listen. People cross the boundaries. It is a sin.
Wanalewa, wanaweka pombe, hata kama haulewi,
They are drinking. They put alcohol. Even though you are not getting drunk.
hata kenye uliweka kwenye mapua yako ni dhambi.
Even the one that you have put onto your nose, it is sin.
Hata kugusa kilauri
Even for you to touch that glass of alcohol, you are sinning.
ya pombe ni dhambi. Kama uko unajua, mimi nakwambia ni dhambi.
If you did not know it, I'm telling you today that it is a sin.
Watu wanavuka mipaka.
People cross the boundaries.
Mwili Mungu amekupatia usiweke alkoholi ndani wewe.
But God has given you the body, do not put alcohol in it.
Magonjwa mengi inatoka mle naua mwili juu ya pombe.
There's a lot of sickness that comes from alcohol and it kills your body.
Pombe ni dhambi.
Alcohol is a sin.
Majipambo ni dhambi.
And decoration is a sin. I'm putting makeup and all those things. It is a sin.
Ni dhambi.
It is a sin.
Nataka nimalize nikwambie ujumbe leo.
I want to finish. Let me tell you the message of today.
Mapambo ni dhambi.
Decorating yourself and adding things to yourself, it is a sin.
Wakati niko nahubiri sizoee fungula macho, lakini sasa inafungua macho.
When I preach, I don't open my eyes, but now I'm going to open my eyes.
Nafungua macho.
I am opening my eyes right now.
Nakufungulia macho.
I'm opening my eyes unto you.
Nakwambia hii ni academic.
I am telling you, this is academic.
Tangu kitabu cha Mwanzo
From the book of Genesis.
Bwana anakataa mapambo.
And God refuses those additional things on yourself.
Kitabu cha Kutoka 33, Bwana anakataa mapambo.
And in the book of Exodus, Exodus 33, God refuses the decoration.
Sikia, munganga hajali kuumizwa kwako kama una mgonjwa.
And the doctor does not care if your heart if you're sick.
Sikia, atolalamike, atatosha ile busatu.
Listen, whether you cry, he's going to remove the pus that is in your wound.
Mungu amenipa serenge ya neno la Mungu
And God has given me the syringe with the word of God.
na kuponolea macho.
And I'm opening my eyes unto you.
Wewe unayoviweka tengeneza kabla parapanda haijalia.
You that is putting them, repent before the trumpet has sounded.
Bwana anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli watoshe vitu vyao vya mapambo.
And now the Lord told Moses that tell the children of Israel, tell them to remove all the ornaments that they have on.
Kama hawavitoshi hatutatembea na wao.
If you do not remove them, we are not going to walk with them.
Tengeneza, na kama haupendi nanawa mkono,
Repent. And if you do not want, I'm going to wash my hands.
nanawa.
I am washing my hands.
Vita hivi nilipigana sana mingi,
I fought these battles a lot.
na mpaka leo nafundisha.
And even till today, I am preaching concerning them.
Ni ujumbe napaswa lalamika,
It is a message I need to shout.
lalamika, nikuhubiri dhambi yako.
I am going to shout to preach of your sin.
Na wengi wanasema kanisa yetu haituambie hivi.
And now other people say that our church does not tell us that.
Kanisa yako njoo nini?
What is your church?
Njoo Mungu.
Is that God?
Baba yangu wa imani hakuniambia vile.
That my father of faith did not tell me.
Baba yako wa imani ni Roho Mtakatifu.
Is your father of faith the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu.
Is he the Holy Spirit?
Chana ile.
Leave those things.
Tunabeba serengi.
We have a syringe.
Uisikilize kulumize, uiache uende mbinguni.
Hear it, let it hurt you, leave them, go to heaven.
Nywele bandia ni dhambi.
Additional hair or extensions, it is a sin.
Nafungua macho ni dhambi.
I'm opening my eyes, it is a sin.
Nafungua macho ni dhambi.
I am opening my eyes, it is a sin.
Tunasoma Biblia.
We read the Bible.
Tukutane mezani tusome Biblia.
Let us meet on the table, let us read the Bible.
Jambo la kupita mipaka liko na Kigiriki yake.
This thing of crossing boundaries, it has its word in the Greek language.
Hii maneno haikutokana na Waafrika, haikutoka na wapi, ni Biblia, ni kitaaluma.
It did not come from Africans or anywhere. It is academic, it is the Bible.
Ndio maana tunajiuliza shie banamke yetu, mabinti yetu, ni nini Mungu aliwatia mkichwa kweli?
And sometimes we ask ourselves, our ladies, what has entered into your man?
Kufa kutosheka na kisi Mungu amewaumba.
For you not to be content with how you are, not to be content with how God created you.
Unalokota lokota vitu.
You just go and pick things.
Achani vile, ni dhambi.
Leave those things. It is a sin.
Chochote unachoongeza, haiko unaongeza mwili wako ni dhambi.
Anything that you add upon yourself, the thing that you add onto your body, it is a sin.
Tamaa za uasherati ni dhambi.
Fornication, it is a sin.
Tamaa za mapambo ni dhambi.
The lust of adding things onto yourself, it is a sin.
Mahereni ni dhambi.
All the ornaments that you put on, it is a sin.
Nywele bandia ni dhambi.
The extension that you're putting on, it is a sin.
Mwache, tengenezeni.
Leave those things. Repent.
Bwana yuko karibu.
The Lord is near.
Sodoma na Gomora, Bwana hakujali wingi ya watu.
Sodom and Gomorrah. God did not care how many people there were.
Kwenye Mungu anakutana dhambi, anateketeza.
Where God finds sin, He just destroys.
Kwenye anakutana mabaya, anateketeza.
Where He finds evil, He destroys.
Tubu, tengeneza, mwana wa Adamu yuko karibu.
Repent. Repent. The Son of Man is near.
Njia ingali moja, Yesu anaokoa.
The way is still one. Jesus. Jesus still saves.
Biblia inasema tubuni, tubuni, tengenezeni, tafuteni utakatifu
The Bible says, repent, repent, repent. Seek holiness
na amani na watu wote, na huo utakatifu hakuna mtu atamwona Mungu asipokuwa nao.
and peace with everyone. And that holiness, no one is going to see God well if you do not have it.
Haleluya!
Amen.
Simama tuombe Mungu.
Let us stand up and pray.
Mweke maseminari tuende tunafundisha.
You should put conferences and seminars, let us preach the word.
Mchungaji, mweke maseminari.
Put conferences, let us preach.
Kama ni vitu vya kidunia, sisi tumeelimika, tuko na akili. Watu hawatakuwa wanacheza.
If it is the things of the world, we also have the education. Nobody is going to be playing.
Zamani ndio walikuwa wanawaza wenyewe barokore ni wajinga, hawajui, hawana elimu. Vitu vishabadilika bwana.
Back in the days, I used to think that those people that are saved, they do not have knowledge, but things have changed.
Tunavisema kiroho na kimwili.
We speak them spiritually and even physically.
Acha niwaambie neno moja.
Let me tell you one word.
Sababu mimi nimekomalia kanisani
Because I grew up in the church
na École de dimanche Sunday school walituambia usipane kirahuli ya kunyia pombe,
and Sunday school. They told us that don't give a person a glass for them to drink alcohol.
na ilibaki ndani ya moyo wangu.
And that remained in my heart.
Nataka nimalizie hapa.
I want to finish here.
Sababu niliwaambia saving zangu ni katika maneno ya Mungu.
And I say that my savings is inside the Word of God.
Mimi nimelala nje siku mingi sana,
I slept outside a lot of times.
na watu walilogaloga kukamata.
And a lot of people were bewitching me, but it never worked.
Nilitoka kufanya mkutano ya Injili mwezi wa 7 Afrika.
I came from Africa. I did the gospel there in July.
Tulipanga mkutano mkubwa ya Injili ya CEPAC,
And we prepared a great conference for the gospel.
lakini sababu ya majira ya vita
But because there is wars going on there,
haikuruhusiwa sababu ya majira.
that did not happen.
Mungu kama parapanda hailie, tutaifanya.
But if the trumpet does not sound, we will do.
Kanisa lirudi kwa nafasi yake.
Let the church return unto its place.
Kabla hatujapanda,
Before we go,
kanisa lirudi.
the church needs to return.
Watakatifu warudi kwenye mstari.
The righteous ones need to return.
Tosha miozo.
We remove all the rotten things.
Na mtu mmoja hapo hapo Australia alinipigia simu akaniambia, utarudi lini Australia?
And one person here in Australia, they called me. And he told me that when are you coming back to Australia?
Namba yake sikuwa nayo mu majina za repertoire yangu.
I did not have his number saved in my phone.
Nikamwambia okay, Nikimaliza huduma nitarudi.
And I said, when I finish what I'm doing, I'm going to come.
Nilipofika akaniambia umerudi?
And when I came, and he said, have you come back?
Nikamwambia ndio.
And I said, yes.
Okay, tutazungumza.
And he said, we're going to speak.
Nikamwambia sawa.
I said, there's no problem.
Akaniambia vya mimi sitanipita.
And they told me, I'm not going to pass through a lot of things.
Anasema mwenyewe mngenda hubiri naye
But he said that the person whom you went to preach, you could have gone to preach with,
Mchungaji Magembe wa Tanzania.
is called Magembe from Tanzania.
Tulipokuwa tunapanga, kumbe naye iko njama zake za ulimwengu wa kigiza,
And when we were planning, he also had his own plans in the dark world.
na kumbe anajua kwenye tutaikala.
And he knew the place where we would have stayed.
Alipanga njia zote za kumua mtumishi wa Mungu, haikuwezekana.
He planned different ways to kill the servant of God, but it was not possible.
Mtu anatoka Australia
A person is coming from Australia,
anaenda Dar es Salaam, sana toka mugari kusudi aende ampige masasi, akafanya aksida,
and they just went to Dar es Salaam. And when they came from the car, so that they can just shoot the preacher, they had an accident.
akampango ikabadilika.
And all their things changed.
Nataka nikwambie hivi, hatukufe kabla ya kazi.
I want to tell you something. We do not die before our work.
I tell you,
Hatutakufa.
hatukufe kabla ya kazi.
We do not die before our work.
Tuzataha, tuzataha.
We are going to go.
Igihe nikigera tuzataha, tuzataha, tuzataha.
Hallelujah.
Hatukufe kabla ya huduma.
We don't die before our work.
Nilipofika akaniambia,
And when I arrived here, he told me of that.
nimepanga mipango yote,
That I planned,
lakini nimekutana ule mtumishi ni mchawi wa zaidi.
but I thought that that preacher is a great witch.
Alikuwa amepanga, alikuwa alishajua kwenye tutaikala, aende atupige masasi.
He knew where we were going to live so that he can come and shoot us.
Alinitumia audio ya 14 minutes, miniti 14.
He sent me an audio of 14 minutes.
Nikaiambia mke wangu, sikiliza,
And I told my wife, listen to this.
hatukufe kabla ya huduma.
We don't die before our work is completed.
Vita bashayo po prosante pa sherti Australia ikubali kama Wapentekote waliingia kwa hiyo.
Australia must accept that the Pentecostal have entered in this country.
Nakwambia season enjoy.
I am telling you, this is the season.
Na uloge silogeke nini?
Whether you bewitch, I cannot be bewitched.
Nakwambia silogeke.
I am telling you, I can never be bewitched.
Mifupa imejaa Yesu.
Because my bones are full of Jesus.
Walitupa milonge mingi Bukavu, haikukubali.
They threw a lot of,
Milonge mingi Bernadette.
they wanted to make my legs to become big, but it never worked.
Haleluya!
Hallelujah.
Mkutano unachamuka.
And now the conference is on fire.
Tuombe Mungu asiangushe muda.
Let us pray. Amen.
Kabla ya kumaliza, tumeanza chuo ya uinjilisti, Bible School, na kila mwenyewe Mpentekoste mwenyewe anasikia atajiunga na sisi.
Before we finish, we started a Bible school, and every Pentecostal member that wants to fellowship too.
Tunahitaji tufungule watu akili kwanza kitaaluma,
We want to open people's minds academically.
wajue Biblia, teolojia ya Biblia.
They need to understand or know the theology of the Bible.
Kabla Yesu hayafika, twende tuambie homosexual watubu,
Before Jesus comes, we need to tell the homosexuals to repent.
tuambie balevi watubu,
We need to tell the drunkards to repent.
penye kukula ma drugs batubu,
Those that take drugs, they need to repent.
na watu wanasaliwa ba disability ba mingi juu ya madrugs, batubu.
And now a lot of people are born with when they are disabled because of those drugs, they need to repent.
Manyumba zenyewe ziliharibika na madivorce zitengeneze.
And the homes that have been broken because of divorces, they need to be repaired.
Watoto wenyewe walitoka majamaa warudishwe.
Those kids that ran away from their families, let them return.
Pigia Bwana makofi.
Clap unto the Lord.
Na mwapata moto sisi kwa kumwa kwa kuwa na tusifu Yesu Nimeliweka neno lako moyoni mwangu
That in my heart have I put your words, so I may not sin against you.
ili nisikutende dhambi. Funga macho tuombe.
Close your eyes, let us pray.
Funga macho.
Close your eyes.
Parapanda italia,
The trumpet is going to sound,
watenda dhambi hawatamuona Mungu.
and sinners will not see God.
Ujumbe umeshuka,
The message has come.
OGOPA DHAMBI, ina madhara yake, ina madhara ya kutupwa, ina madhara ya kuteketezwa kwa jehanamu.
Fear sin. It has its consequences. It has its consequences. And it's for you to be thrown away. It has a consequence of for you to be destroyed in hell.
Unasema nataka leo nitengeneze maisha yangu.
If you say today, I want to repent of my life, the Bible says,
Biblia inasema mtakasike roho zenu na miili yenu
be sanctified your whole body, your soul and your spirit.
na nafsi zenu ionekane pasipo lawama.
Let it be seen without blemish.
Dhambi moyoni mwako,
Sin in your heart.
hata kama labda kuna zenye haukumbuki,
Maybe there's other sins that you also do not remember.
mwambie Bwana
Tell God to sanctify you.
kidole chako, tuombe Mungu.
Raise your hand. Let us pray.
Inua, inua kabla parapanda haijalia.
Raise your hand. Raise your hand. Before the trumpet is sounded, tell the Lord, give me a pure heart.
Mwambie Bwana, nipe moyo safi, moyo ambao umevutwa dhambi, na uniandike kwa kitabu cha uzima.
A pure heart. A heart that does not have sin. And write me in the book of life.
Inua, inua.
Raise your hands. Raise your hands.
Unajua watakatifu hawakuwake wana resist kwa neno la Mungu.
You know the righteous do not resist the word of God.
Moyo ikigonga,
And when your heart is beaten,
kimbia madhara ya dhambi.
run away from the consequences of sin.
Inua kidole chako nikuombee.
Raise your hand and let me pray for you.
Wachungaji karibu hapa.
We are going to call the servants of the Lord.
Karibu. Wachungaji mkaribie please. Mkamate mikrofoni.
And you can get the microphone.
Tuombe Mungu.
Let us pray.
Ni saa ya kikuhani.
It is the time of the priesthood.
Inua kidole.
Raise your hands.
Inua!
Raise your hand.
Kabla maisha yako haijaangamizwa.
Before your life is destroyed.
Haleluya.
Inua!
Raise your hand.
Yes, Lord.
Kwa sauti.
Unto this voice.
Asante Yesu.
Takasika.
Be sanctified.
Maadamu yuko mlangoni.
The Son of Man is on the door.
Mungu akubariki umeinua.
May the Lord bless you. You have raised your hand.
Asante Yesu.
Tafadhali tuombe Mungu.
Let us pray.
Wachungaji mtusaidie muombe Mungu.
Servants of the Lord, pray.
Yes. Itarasha.
Asante Kristo.
Ikarapo. Nasikia mbingu zinashuka.
I feel the heavens coming down.
Atmosfera yenye iko hapa ni ya Mungu.
The atmosphere is place of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Labda umewaza mubaya.
Maybe you thought evil.
Umewaza mubaya.
Maybe you thought evil.
Inua kidole.
Raise your hand and tell the Lord, forgive me.
Mwambie Baba, nisamehe. Nisamehe.
Forgive me.
Amen.
Wafikia walio mbali, Mtakatifu ni wewe Mungu unayesikia.
Jambo Napana shauri
I'm going to give an advice
wenyewe wanasikia wametubu,
for those who have found that they have repented.
muone mchungaji.
You can see the servant of God.
Wenyewe wanahitaji kubatiziwa, wamuone mchungaji.
Those who want to be baptized can see the servant of God.
Wenyewe wanataka matengenezo, waone wachungaji.
Those who want to confess of their sins, see the servants of God.
Tengenezeni tuende mbingu.
Confess and let us go to heaven.
Tuonane siku moja paradiso.
Let us meet one time in paradise.
Ongeza makofi yako kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Oh, Yesu. Haleluya. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa ujumbe wa leo.
We thank you all for the job of today.
Mungu akubariki na kulinde mtumishi wa Mungu.
God bless you and continue to.
Hivi Mungu anapenda.
This is how God likes it.
Yeah, amesema kwamba ikiwa utahitaji msaada maombi, ona mchungaji wako.
He said that if you need help from me, if you need help, see your pastor.
Haijalishi unasali katika muda gani, ona mchungaji wako atakusaidia.
It doesn't matter whatever you have, go see your pastor so they can help you. Jesus did a miracle on her.
Bwana Yesu asifiwe.
God bless.
Mtumishi wa Mungu, chukue microphone tuombee wagonjwa.
Take the microphone.
Usichoke, chukueni microphone tupaze sauti. Yesu anasema kwa imani yako umepona. Ndio vile alisema.
They say with your strength you are healed.
Mimi sitakuponyesha mimi, lakini imani yako ndiyo itakupa kupona.
I'm not going to heal you. But with your faith, that is what's going to heal you.
Basi karibu watumishi wa Mungu,
Welcome.
pandisheni sauti.
Baba, katika jina la Yesu tunaombea wagonjwa
Amen. Mungu amewaponya.
God has healed you.
Basi chukue nafasi zenu.
Take your spots.
Tunakwenda katika kipindi kingine ili tuweze kufika kwenye ukingo.
We're going to another service so that we can come to the end.
Na ujumbe ni kwamba
The end that's the message that you've heard.
ujumbe, message umesikia
The work is on you.
kwako, kama utafanya inakuangalia, lakini sisi tumetimiza yale Mungu amesema tufanye.
If you're going to do it, it's on you. But us, we have done our job. We have done what God has told us to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuangalia sasa, umesikia na kazi ni kwako, na Mungu aendelee kutubariki.
It's now on you. You have heard, and the work is on you now. And God continue to bless us.
Basi tunaendelea kukaribisha wageni ambao walikuja nyuma.
We continue to welcome guests that came late.
Mungu awabariki na mjisikie kutulia na kubarikiwa zaidi, kwa sababu sisi sote ni dinari hii, sisi sote ni dinari moja.
God bless you and at peace. Blessed. Because all of us, we are one. We are all one.
Waliokuja asubuhi, waliokuja saa 11, walipokea one.
People that came in the morning, people that came at 4, they
They received one.
received one.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi karibu mtangazaji, karibu kwa matangazo.
Welcome to the announcer.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, furaha ipo.
People,
Mungu awabariki nyinyi nyote ambao mmeendelea kuvumilia mpaka sasa hivi, kwa sababu kulikuwa wengi, lakini wengi wameshatawanyika.
God bless you all that stayed till the end, because there were lots, but a lot of people have left as well.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu leo ni siku ya historia kwa kanisa la Hope and Faith Pentecostal Church.
Because today is the history of the church, of Hope and Faith Pentecostal Church.
Haleluya! Kwa upendo yenu, ningependa foto ya ushirika.
With your love, I would want a photo of unity.
Kama kuko pasta ambao mnaye mahali hapa, nitawasihi mshimame na walimu tukamate foto ya ushirika, kwa sababu hii ni historia ya kanisa.
If there's a pastor that is here and the teachers, we want to take photo because this is a history.
Haleluya!
Amen.
Kama unajua pasta uko mahali hapa, ukingali hapa, before niendelee na ingine matangazo, acha tutafute hiyo foto ya ushirika.
If you know your pastor and you're here, before I continue with other announcements, let us take photo of
Wapasta, walimu, kama ambao mko mahali hapa, karibu tukamate foto ya ushirika,
gathering. Pastors, teachers, if they are here, they can come and take a photo together.
kwa sababu hii ni historia ya Hope and Faith Pentecost Church, kwa sababu mmemake historia siku ya leo.
Because this is the history of Hope and Faith Pentecostal Church. Because you're making history today.
Kama wewe unajua uko mwalimu, uko pastor, kwa sababu wewe ndio una make hii event imetokea siku ya leo.
If you know that you are a teacher or a pastor, because you are the one that is making this happen today.
Kama wewe unajua uko mwalimu, uko pastor, na cameraman wako ready, hii photo ikishakosekana tunatafutana.
If you know you're a teacher, you're a pastor, and the cameraman can be ready. If this photo is lost, we are looking for each other.
Amen. Najua kamera imeshakamata.
I know that the camera person has taken,
Ndio tunajisikia feri sana kuona watu kama hao wote wamesikia aliko yetu. Haleluya. Kwa sababu washirika hawangekuja kama juu hao watu.
because they would not come if without these people.
Tunajisikia feri sana. Mbarikiwe sana.
Be blessed.
Haleluya. Ndio tunaendelea na programu za wiki.
We continue with our program.
Next week ukishakuja mahali hapa, hautatukutana tuko mahali hapa.
Next week, if you come here, you will not find us here.
Haleluya. Kwa sababu tulikuwa hii nafasi juu ya hii conference tuko nayo.
Amen. Because we came here, this is the place we have right now. This is not the place we have.
Najua kama mnanisikia wandugu.
I know that you have heard me.
Next week ukishakuja hapa, hautatukutana mahali hapa.
Next week, if you come here, you will not find us here.
Tulikuja hapa kwa sababu ya hii conference ambayo tulikuwa tumeandaa, kwa sababu tulikuwa tunahitaji nafasi yenyewe iko na mkubwa, na tulikuwa na imani kama mtakuja.
We came here. This is the place we prepared because we needed a place that is big. We believe that you would come.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwa watu tupigie mikono,
Let us clap our hands.
kwa sababu tumemshinda shetani.
Because we rebuke Satan.
Haleluya. Kwa sababu siku hizi tunapenda kubarikiwa tu, lakini kishakuwa habari ya dhambi inakuwa nyingine hapa.
Because these days won't be blessed. But then if it is about sinning, it's another thing.
Yaani sasa tumemshinda shetani, tumebarikiwa.
Now we have beat Satan.
Message imefika.
Message has reached.
Haleluya.
Amen.
Wakusikia amesikia.
The person that has heard has heard.
Ndio tunaenda na programu ya kanisa.
I'm going with the church programs.
Kila Saturday tunakuwa na maombi ya kanisa kuanzia saa 3 mpaka saa 5.
Every Saturday we have a prayer for the church, starting from 9 a.m. until 12, 11, until 11 a.m.
Ni saa 2 tu. Na kila Sunday tunakuwa na ibada kuanzia saa 3:30 mpaka saa 6:30.
And every Sunday we have a service starting from 9:30 until 12:30.
Na tunakusanyika huko Red Bank kwa address ambayo inasema 2 Shannon Street, Red Bank Plains, ambao wanajua, ambao wanaishi ile ngambo.
And we gather at Red Bank. Address is 2 Shannon Street, Red Bank Plains. People that know, people that live down there, we go into a place called African Youth Center down there in Red Bank.
Tunaingia mu African Youth Center yenye iko kule Red Bank, ndio tunashiriki, kwa sababu kishakuwa next Sunday hapa hautatukuta.
That is where we go. Because if you come here next Sunday, you will not find us here.
Najua hapo iko wazi.
I know I'm very clear there.
Tunaingia kuanzia saa
We start at 9:30
3:30 mpaka saa 6:30.
until 11, until 12:30.
Tunasema asante kwa nyote ambao mmeonekana siku ya leo, kwa sababu ibada ya leo imepitikana kwa sababu mmeonekana.
We say thank you to all of you guys that showed up today. Because the service of today, it happened because you showed up.
Haungeonekana ibada haingepitikana.
If you did not show up, the service will not continue.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Tumeandaa chakula,
We have prepared food.
usitoke bila kukula.
Do not go without eating.
Wamama waliamka tangu asubuhi kwa sababu wanaye kidogo angalau usitoke ukaseme nilikuwa conference na mimi nilikunywa maji.
Mothers woke up since morning so that you cannot leave. You can say you had a conference and you got water.
Haleluya.
Amen.
Usitoke bila kukamata angalau.
Do not leave without taking anything.
Tutaanza na mapasta
We'll start with the pastors,
na chakula iko kule.
and the food is back there.
Kufatana juu ya muda wetu tumeshakimbia, tutajitahidi tukulie ile ile ngambo.
Following the time has been gone forward, we'll try our best to eat that side.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu najua hapa iko tapi
Because I know this is a carpet,
na saa zetu ambao tumebuki hapa zinakimbia, watamwaga masupu manini.
and the time that we booked here, there is coming. If you know business of hall.
Mnajua habari za hall. Sasa sisi sote tunajua hiyo story. Haleluya. Na ndio maana tutajitahidi tuangalie tutapindana pindana tu kule, tukulie fasi kule kwenye kuko floor yenye iko kawaida kuclean.
Amen. And that's why we'll try our best to try and eat down there where the floor is easy to clean.
Najua tushakuwa watu wakubwa, tumesikia, naomba radhi kwa hilo.
I know we are big people. We have heard, and I hope that you understand.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Ndiyo, kwa kumaliza,
Finishing off,
watu ambao wamehudhuria ibada ya leo, ijapokuwa tumeshakuwa hivi,
people that came today, even if we are like this,
ilikuwa 437,
437.
na sadaka ya leo 852.
And the offering of today, 852.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tunafika kipindi mwisho.
It is now the end of our service.
Acha tuseme hivi kwamba kweli kweli mbele za Mungu kusema tufikie siku hii au dakika hii niko nazungumza hapa, katika ulimwengu wa roho kulikuwa vita vikubwa sana.
Let us say this. Truly, truly in front of the Lord. Say we even come to this day, or right now as I'm talking, in the Holy Spirit, it was very hard.
Haleluya.
Amen.
Kama utaamini huyu Mungu tunaomba, huu mkutano haungefanyika.
If you will believe the God that we pray to, this conference would not happen.
Hiyo nakwambia mbele za Mungu kama kweli kabisa, kwa sababu Mungu ni Mungu, na ndiyo maana huu mkutano umetimia kwa wakati wake.
That's why I'm telling you in front of the Lord the truth. Because God is God, and that is why this conference happened on its time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupige Yesu makofi jamani.
Let us clap for God.
Mungu ni Mungu, anaweza anakuwa na shabaha juu ya mkutano.
God is God. He can. He has his purpose, his plans for this conference.
Basi tunafika mwisho, tusimame kwa mwisho, lakini tusimame, tusimame, tusimame.
It is now the end. We can stand up. Let's stand up. Let us stand up.
Tunamwalika mtumishi wa Mungu Pastor Roger afike hapa.
We're going to welcome Pastor Roger to come here.
Nataka tuombe Mungu kwa mwisho.
I want to pray together.
Ya, karibu.
Asante.
Welcome.
Ana neno fupi tu, kafupi tu.
He has a small word. It is only small.
Niliona ni mgeni nisimwache kumpatia neno.
I saw he's a guest. I should not leave him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mtu mmoja alitoka Sydney na akuombe kaneno usimpatie.
Someone that came from Sydney, give you one word and you don't give them.
Si unaona kama itakuwa mambo makubwa.
You see that it's something else.
Nimpatie tu kwa sababu ni
Let me give him the word because that's how it is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Mie chakula yangu ndaenda na kulia mugari
I'm going to eat my food in the car and I'm going to Sydney because Jesus.
na kuondoka kwenda Sydney. Kwa ajili ya Yesu ndio maana nimekuja. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Neno ambalo nataka kuzungumza la kwanza, nashukuru sana mheshimiwa.
The word that I want to say, the first thing I
Asante, Mungu akubariki.
Na hii neema na mimi kukanyaga kwenye madhabahu ni neema sana.
thank you. And this grace for me coming here today, it is grace.
Nataka nizungumze kwa ajili ya kipindi tulipoombea wagonjwa.
I want to say about the service when we were praying for the sick people.
Watu wengi
A lot of people,
wamekataa na wengi kusema kwamba Yesu tena haponyi.
they refused. And a lot of people are saying that Jesus does not heal.
Munisikie wana wa Mungu.
Listen to me, children of God.
Wengi wanasema kwamba Yesu aliponya zamani, haponyi sasa.
A lot of people say that Jesus healed back then, but not now.
Nataka nifariji na kuambia kwamba mpaka sasa Yesu anaponya.
I want to tell you, reassure you. I want to tell you that till now, Jesus heals.
Amen.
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 Sasa kwako ni hivi, wakati utakapoenda nyumbani, wewe ambayo ulikuwa unajisikia kwamba unaumwa, kisha ukasikia kwamba ndani yako umepata uponyaji, mahali kanisa lolote lile, sisemi Mkristo wa hapa, kanisa lolote ambalo unasali, ukakumbuke kwenda ukasema kwa mchungaji, nimeshukuru Mungu, nilikuwa na gonjwa, siku moja wakaombea wagonjwa
Now to you, when you go home, you that felt that you were hurting, and you heard that in you, you have got healed. Any church, I'm not saying this Christian, any church that you go to, just remember to go. Say to the pastor, I thank God, I was sick. One day, they prayed for the sick
Hallelujah.
na nimesikia kwamba
people, and I feel that
Amen.
nimepona.
I am healed.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Yesu akaombea watu 10.
Jesus prayed for 10 people.
Hallelujah.
Walipoenda wakafika njiani, 9 wakasema tumepona tu, hakuna shida.
When they went, they got to the way. They said, 5 said, we've just been healed. There's no problem.
Mmoja akakumbuka, nilishamaliza mali yangu yote, huyu ameniponya, nishindwe kwenda kumwambia asante?
Another one person remembered, I finished all my wealth. This person healed me. Should I not go thank him?
Mmoja akarudi Akamwambia mwalimu,
One person returned.
Said, "Teacher, I thank you."
nakushukuru. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Mimi namaliza na Mungu awabariki.
I'm finished. And God bless you.
Tunashukuru sana.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Basi tuombe Mungu kwa mwisho, kisha tuanze kuchukua chakula chetu pale.
We're going to pray for God to finish, and then we're going to take our food in the back.
Hatukusikia sauti ya mama kuomba, ndio maana nilifanya hivi, nipatie mama pale aombe Mungu kwa sauti ya mwisho na aombee chakula ambacho tutakikula wana wa Mungu.
We did not hear voice of a mother to pray. That is why I gave that mother there for her to pray for the last voice. Pray for the food that we're going to eat.
Karibu mchakazi wa Mungu kwa maombi.
Welcome.
Asante, tufunge macho. Tunakwenda kushukuru Jehova kwa mchana wote ambao tumeanza na wewe tangu asubuhi mpaka sasa Kristo.
Asante Yesu Kristo. Uko mwema Bwana, jina lako litukuzwe.
Tumekwenda kuona mkono wako tulipoanza na mpaka sasa tumekwenda kuona mkono wako Kristo.
Neema yako izidi kuwa nasi, utulinde na kutubariki kwa jina la Yesu Kristo.
Uhimidiwe kwa kazi hii ambayo umekwenda kuikusanyisha mahali hapa. Si kwa neema ya wachungaji, si kwa kujua kwao, si kwa nguvu zao, lakini Baba ni mpango kutoka kwako.
Endelea kutugusa, endelea kugusa kanisa lako.
Ulitaka leo iwe hivi ilivyokuwa leo.
Tunashukuru kwa watumishi wako Bwana, wamewatumia
Kwa hiyo Kristo, tunaomba chochote ulichokiandaa kwa wana wako kifanyike sasa mahali hapa, kama tulivyoambiwa ya kwamba tunataka tuwe watu wapya.
Bwana, wamefanya yale ambayo umewaambia wafanye, wamenena yale ambayo umewaambia wazungumze, kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunaomba upya Kristo, wewe peke yako utengeneze mioyo yetu pale tulipoanguka.
Gusa Bwana, gusa Jehova, gusa Mfalme, gusa hizi roho zimezimia na kuangamia, uziuishe mara tena.
Kristo, utuone, utusimamishe, kwa maana ni wengi ambao tumekwenda kurudi nyuma, ni wengi ambao tumepoteza kipawa chako, ni wengi ambao Baba tumeacha kilichotuleta ndani ya kanisa lako.
Kaambia Ezekieli, oh Yesu Kristo, kaambia Ezekieli, tabiri juu ya mifupa, mifupa iliyokauka iweze kuleta mnofu, iweze kupata uhai kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo Kristo, tunaomba kazi iliyofanyika mahali hapa ifanye mabadiliko ndani yetu. Ikutane na yule mama ambaye amepoteza, ikutane na yule baba ambaye amepoteza, ikutane na yule binti ambaye amepoteza, ikutane na yule kaka ambaye mpaka amesahau mpaka leo.
Acha roho ambazo zimesikia neno lako zipate uhai mara tena, ziweze kuamuka na ziweze kukutukuza wewe.
Oh Mfalme, maandiko yanasema ya kwamba aliye na uwezo wa kuvuta ni wewe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Wengi wanasikia lakini nguvu bado za kuvuta, lakini anayevuta Kristo ni wewe.
Bwana, tawanyika na kila mmoja, leta amani katika familia zetu, leta amani katika nchi yetu ya Kongo.
Tunaomba kazi yako sasa ifanyike kwa wana wako. Australia ione ya kwamba kweli Afrika kumekuja watu.
Bariki Bwana nchi yetu ya Kongo.
Australia ione ya kwamba kumekuja wana wa Mungu kama tulivyoambiwa Kristo.
Oh Yesu, uko mwema, leta amani, ondoa vita kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Peke yako, peke yako Bwana, nenda na walio wako. Peke yako shuka, peke yako shuka, peke yako shuka.
Unaweza Bwana, unaweza Mungu, wewe ni tenda maajabu kwenye ulimwengu, ujitukuze Jehova katika nchi hii ya Australia, ujitukuze maana wewe ni Mungu.
Tenda kazi pamoja na wana wako, tenda kazi pamoja na wana wako. Bomoa milima, bomoa milima, fungua vikamba vilivyofungwa na uovu. Wengi tumepotezwa, wengi tunapotezwa, wengi tunadanganywa na huyo shetani.
Oh Yesu Kristo, haleluya, haleluya, haleluya.
Wanawake tumelemewa na mizigo ya huku uzunguni, tumepoteza Mungu wetu wa asili, tumekuja kuambatana na Mungu wa ugenini.
Uko Mungu, unaweza. Tunakupenda Yesu, wewe Mungu wetu unatenda.
Baba vunja, Baba vunja kila milima ambayo inakwenda kutuweka kando na mapenzi yako.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Mungu, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe uliyeko uko na utakuwako.
Vunja Kristo, onekana kwa walio wako.
Oh, hautabadilika Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Tenda kitu Baba maalum kwa ajili ya mkutano huu ambao umeandaa. Tunashukuru kwa kazi hii na tunaamini utaendelea kutenda, kwa maana hii ni kazi ambayo ulikuleta, ulitoka kwako juu ili kutafuta waliopotea, na ninaamini mpaka sasa kazi yako inaendelea.
Asante Yesu, asante Mfalme. Haleluya, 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 haleluya.
Hii sio mwisho, ule sio mwisho.
Yesu, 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 Yesu wewe, Yesu mfalme wa wafalme, Yesu mwana wa Daudi, ulilinde kanisa lako, kanisa la saa, kanisa la Jehova, kanisa la siku ya mwisho.
Ulisema mpaka hata wale ambao bado hawajakujua utawaleta. Ulisema ya kwamba kuna kondoo wengine ambao wamepotea na imenibidi mpaka mimi niwalete wote, mtakuwa zizi moja na mtakuwa na mchungaji mmoja.
Bwana, utusaidie Mungu.
Ninaamini Baba, kazi yako bado inaendelea, utaendelea kutenda, sio leo tu, na kesho na kesho kutwa tutaona mkono wako.
Bariki watumishi wako Bwana, bariki kanisa lako Bwana, wajakazi, vijana wetu, watoto wetu, wake zetu, baba zetu, Bwana ututumie damu ya zao.
Acha mapenzi yako yatimie Baba, mapenzi yako yaonekane sasa, mapenzi yako Kristo yafanyike, mapenzi yako yafanyike, mapenzi yako yafanyike Jehova, mapenzi yako yafanyike Mfalme, mapenzi yako yafanyike.
Oh Yesu, tunatenda wewe. Asante Yesu, uko mwema.
Oh Mfalme, asante kwa maana ulitupenda, ukaona wewe kwetu Mungu si kitu, ukaacha Mungu wako mbinguni kwa ajili yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimi ni nani Baba? Mimi ni nani Kristo? Mimi ni nani jemedari? Mimi ni nani mkombozi?
Haleluya, haleluya.
Acha jina lako lihimidiwe.
Asante Yesu, Yesu utatenda Bwana kwa jina la Yesu.
Ninaamini Baba uko hapa na yaliyo yako yataendelea kutendeka zaidi na zaidi. Oh, asante kwa upendo wako Yahweh.
Baba, utatenda kwa jina la Yesu Kristo, kwa upendo wa jina la Yesu.
Asante Mwenyezi. Asante kwa maana ni wewe pekee ulitupenda na mpaka sasa unaendelea kutupenda, na mpaka sasa Baba unaendelea kututafuta.
Unaweza Mungu, utatenda, utatenda kwa jina la Yesu, Bwana Yesu Kristo.
Ninaamini mengi zaidi ya haya yatatendeka. Oh, acha sifa na utukufu zikurudilie. Kwa hiyo tunakwenda kuweka chakula ambacho kitakwenda kutupa nguvu.
Asante Yesu, asante Baba, uko mwema, uko mwema, uko mwema, uko Mungu unaweza, kwa jina la Yesu Kristo.
Chakula kimeandaliwa na wewe. Kabla ya kumuumba mwanadamu ulianza kukiweka chakula. Oh Mfalme, ukijua ya kwamba kina maana, kina maana na kina kazi ndani ya miili ya wanadamu.
Asante Yesu kwa kuwa uko mwema, unatenda Bwana,
Ninaamini kile kilichoandaliwa pale kimeandaliwa kwa
Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Wote tuseme